Haleluya, haleluya.
Hasa hizi ndio hizi si hutengeneza vizuri.
Nawakaribisha kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ni kwa sababu Kristo amekuwa mwaminifu, Kristo amekuwa kimbilio letu, Kristo yeye ndiye ametufanya siku ya leo mwaka huu basi tukaweze kuonana mimi na wewe ambaye unanisikiza mahali pale YouTube katika jina la Yesu. Wale wote ambao mnasikiliza mkiwa hapo YouTube, basi nawakaribisha katika jina la Yesu tukaweze kujua ya kwamba Kristo alitukomboa. Kwa hivyo nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo ni kimbilio langu katika jina la Yesu. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua, ninakutukuza kwa sababu ya ukuu wako na mamlaka yako. Wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, hakuna kama wewe Bwana. Usiku wa leo Baba mtakatifu, siku ya leo tunakuinua tunapoenda kulisoma neno lako na kulitafakari ndani ya mioyo zetu. Pokea sifa na utukufu. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu msalaba, the cross. The cross. I want to talk about the cross of Jesus. There is many cross. Hata wewe uko na msalaba wako. Kila mtu ako na msalaba wake. Mwanadamu yeyote ako na msalaba wake. Na siku ya leo basi sizungumzii msalaba ambao ni wa mwanadamu, bali nataka kuzungumzia msalaba ambao ni wa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Na huu msalaba ndio ulimwengu wote unatazamia uliokoa ulimwengu, msalaba ambao kila mtu ambaye amemwamini Kristo aliokolewa na msalaba. Na hakuna msalaba mwingine ambao unaweza kusamea dhambi, ama hakuna msalaba mwingine unayeweza kuondoa dhambi, ama hakuna msalaba mwingine ambao unayeweza kuondoa magonjwa. Ni msalaba tu wa Kristo, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Kwa nini ninasema nazingatia Yesu Kristo wa Nazareti? Ni kwa sababu kuna Yesu wengi. So lazima niseme Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Hata kwa Biblia kuna Bar-Yesu, kuna Yesu Yusto. Hata watu wametokelezea ulimwenguni wanajiita Jesus. Hata kwa mpira huku, wachezaji wa mpira kuna mtu anajiita Jesus, lakini siongelei hao. Ninaongelea yule aliyekufa na akafufuka siku ya tatu na tukahesabiwa haki kwa kumwamini. Ni yule Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye yeye alitupenda, maana tulikuwa nje ya neno lake, tulikuwa nje ya ufalme wake, lakini akatuleta ndani. Ni kwa sababu yeye ndiye ambaye ni Adamu wa pili, ambayo Paul anaongea mahali pale in 2 Corinthians chapter 15 kuanzia 47 kuendelea, ya kwamba kuna Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa pili. Kwa hivyo ninaongelea Adamu wa pili. Wa kwanza alileta kifo, wa pili akaleta uzima. Wa pili huyu ni Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Kwa hivyo tutasoma neno letu katika Luke chapter 9 verse 23. Neno linasema hivi: akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajitwike mwenyewe nitarudia. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake Kila siku anifuate. Akawaambia wote, yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Huyu ni Yesu Kristo anaambia wanafunzi ya kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata, kitu cha kwanza amesema ajikane yeye mwenyewe. Kujikana ni wewe mwenyewe ujikane, na kujikana ni kujiseparate na mambo ya hapa dunia na maneno ya hapa dunia, kujiseparate na vikundi ambavyo ni vibaya, ni kujiseparate na siasa za hapa duniani, ujiunganishe na siasa ya mbinguni. Maana siasa ya mbinguni ni kusimama sokoni na kuhubiri Kristo aliyekufa msalabani. Hiyo ndio siasa yake. Kwa hivyo hiyo ndiyo kujikana. Yaani unajikana wewe mwanadamu ili unaondoka katika njia mbaya, njia ambayo si njia ya Mungu. Unaondoka katika njia ambazo ulikuwa, labda ulikuwa mlevi, labda ulikuwa unavuta bangi, labda ulikuwa kahaba, labda ulikuwa na wazee watatu, labda ulikuwa na wamama wanne. Unaondoka katika hiyo njia, unakuja kwa njia moja. Na hiyo njia moja inakufundisha ya kwamba kama wewe ni mzee, inafaa ukae na mama mmoja. Kama wewe ni mama, inafaa ukae na mzee mmoja. Ni kwa sababu ukikaa katika njia, na Yesu ndiye njia, in John 14 verse 6, yeye mwenyewe anakufundisha, anasema in the beginning niliumba Adam and Eve. Hakuumba Adam wawili, Eve wawili. Kwa hivyo anakufundisha hivyo. Kwa hivyo unaondoka kwa njia ya wamama watatu ama njia ya wazee wanne. Yes. Kwa hivyo hiyo ndio kujikana. Unaondoka katika hizo njia. Na jambo la pili, ujitwike msalaba wake. Ujitwike msalaba wako kila siku. Ujitwike msalaba. Maana kuna msalaba mwanadamu amebeba ambao nimetaja hapo, msalaba ya wazee watatu. Uko na mzee wa kulipa nyumba, mzee wa kuzaa watoto, mzee wa shopping, mzee the same same, uko na mama wanne huku na huku, umezaa Kangundo, umezaa Loitoktok, umezaa Kariobangi. Sasa hizo ni misalaba ambazo mwanadamu anakuanga amebeba, na ni misalaba ambayo sasa unakuanga wewe mwenyewe umefanya nini? Umebeba. Hakuna mwenye amekubebesha, ni wewe. Msalaba ya ulevi, msalaba ya ukahaba, ni kwa sababu hakuna mwenye alikuambia enda kwa ukahaba. No, wewe mwenyewe ulisema tu, wacha sasa nioneshe wamama mimi ni jogoo wa Nairobi. Lakini sasa hiyo ni msalaba ambayo wewe mwenyewe ulifanya kufanya nini? Uamuzi wa kukua jogoo ambaye ulikuwa unawika mjini, sasa unawika mashambani, unawika sijui wapi. Sasa hiyo ni msalaba, na hiyo msalaba basi inakupeleka jehanamu. Kwa hivyo msalaba gani umebeba siku ya leo, wewe mwanadamu unayenisikia? Msalaba gani ambayo umebeba? Maana hapa Yesu anaongea na kinywa chake, anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajitwike mwenyewe msalaba. Ajikane kwanza, kitu kwa ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, kila siku. Lakini tunaona mwanadamu ama Mkristo amebeba msalaba on Sunday. Sunday ndio utaona Mkristo anaambia mtoto, Biblia yangu nilieka wapi? Ni amesahau hata ile bag alienda nayo kanisani, anatafuta, unakuta sasa Biblia iko mpaka na vumbi. Huyo ni Umebeba msalaba wa Sunday peke yake. Yeah? Sasa Mkristo kama huyo anaenda kanisani juu aonekane na pasta ya kwamba amekuwa kanisani. Mkristo kama huyo anaenda kanisani ndio akili yake inamwambia ya kwamba ama amebeba msalaba ya akili ya kumwambia jambo likinipata kanisa litanisaidia. Sasa Mkristo kama huyo basi hajabeba msalaba wa Kristo, amebeba msalaba wa kwenda kanisani ili kanisa atakapopata shida kanisa limsimamie. Sasa hiyo si msalaba wa Kristo, hiyo ni msalaba wa hapa duniani. Hiyo si msalaba ambao tunasema it is the true repentance. Hapana, ni msalaba ambao wewe haujakiri dhambi zako kwa msalaba wa kweli, dhambi zako ndani ya moyo wako kwa msalaba, ili huu msalaba ukuondolee mizigo. Maana msalaba wa Kristo unaondoanga mizigo yote. Once umeleta mizigo kwa msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti, basi mizigo yote inaondokanga once. Mizigo ya ukahaba, mizigo ya ulevi, mizigo ya kila kitu, mizigo ya magonjwa, eh? Mizigo hata kama uko na ugonjwa aina gani, because anasema in Psalms 103 verse 3, akikusamea dhambi zako ukileta mizigo kwa msalaba na ukiri dhambi zako kwa msalaba wa Kristo Yesu Kristo wa Nazareti, akikusamea, Psalms 103 verse 3 anasema akikusamea dhambi zako zote, pia anakuponya na magonjwa yako yote. Isaiah 43:27 there, kuanzia 25-27 anasema akikusamea dhambi zako hazikumbuki tena. Ukileta mizigo, ukikuja na msalaba wako na ulete mzigo kwa msalaba wa Kristo, hazikumbuki tena, anaziondoa kabisa. That's why hapa anaambia wanafunzi, mtu akitaka kunifuata ajitwike msalaba wake. Msalaba wake kila siku, sio Sunday, Sio siku ya Sabato, kila siku, kila siku, kila dakika, kila siku. Maana anaweza kuja anytime. Vile alisema anaweza kuja kama mwizi, akukute umebeba msalaba ya chuki, akukute umebeba msalaba wa vitina, uko kwa wenyewe na wewe ni Mkristo, wewe uko kwa wenyewe, sasa ni vitina, ni kusengenyana. Anaweza kuja ukiwa umebeba msalaba huo. Je, atakukuta wapi? Atakukuta umebeba msalaba wa hasira? Atakukuta umebeba msalaba wa vitina, uko kwa wenyewe unasengenya? Atakukuta umebeba msalaba wa kuchukua wazee wa wenyewe? Atakukuta umebeba msalaba wa kuchukua wamama wenyewe? Maana yeye anasema mzuri, atakuja kama mwizi. Atakuja kama mwizi, na mwizi hakujangi anabisha. Hata mimi ninayehubiri mahali hapa nilikuwa mkamwizi, sikuwa nabishianga watu ati nakuja saa usiku. Hapana, walikuwa wanastukia tu kwa kitanda, pup, nimeingia, wanachanganyikiwa. Sasa pia Yesu Kristo anasema atakuja na hiyo njia. Je, atakukuta ukiwa wapi? Wewe Mkristo, wewe mwanadamu, wewe dada, wewe mzee, wewe mama. Je, atakukuta umebeba msalaba gani? Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajitwike mwenyewe msalaba wake kila siku na anifuate. Anifuate. Sasa siku ya leo wewe unafuata njia gani? Unafuata nani katika maisha yako? Unaamini nani katika moyo wako?
Unaamini nini katika mawazo yako? Hapa anasema kila siku na anifuate. Na ndio maana that's why ndio Wakristo, unakuta Mkristo ni kanisani Sunday, lakini on Monday ukifuata huyo Mkristo ni msengenyaji. Huyo Mkristo ni mvutaji bangi, huyo Mkristo anavuta sigara, huyo Mkristo ni mtu ambaye yeye anafanya maovu mbele za Mungu. Sasa mtu kama huyo hamfuati Kristo, yeye anamfuata Kristo on Sunday. Na si hata afuati Kristo, anafuata pasta. Maana anataka pasta aende amuone Sunday. In case jambo likifanyika kwake jambo baya, aite pasta. Maana anajua kanisa litasimamia yeye, kanisa litamsaidia. So mtu kama huyo anategemea mwanadamu, anategemea pasta amuone. Kwa hivyo mtu kama huyo tunasema he or she is under the law and the law of his pastor, the law of his church. Kwa hivyo mtu kama huyo amelaaniwa. Amelaaniwa. That's why the Bible says in Jeremiah chapter 17 verse 5, amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Kwa hivyo mtu kama huyo amelaaniwa. And the end of the day, Yesu atamwambia hivi. Kumbuka Yesu alisema hii. Yesu alisema hii in Matthew chapter 7 verse 21. Si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu nini? Mapenzi ya Mungu ni kumpenda na moyo wako na akili zako zote na familia yako yote, yaani na kila kitu yako yote. Then penda jirani yako vile unavyojipenda. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu, the first point ya the will of God. Lakini hatuongelei hiyo. Sasa tunaongelea msalaba. Je, wewe ambaye unayesikia siku leo umebeba msalaba gani? Unafuata nini? Msalaba wako unakuelekeza wapi? Hata kama haujaokoka, haujamkiri Kristo, hata kama haujaokoka, wewe uliamua kubeba msalaba ya kutookoka. Hiyo ni msalaba. Hata kama unaabudu miungu, hiyo ni msalaba ambayo wewe mwenyewe uliamua kuabudu miungu. Hata kama unaabudu vitu zingine zenye hazimpendezi Mungu, wewe mwenyewe ndio ulifanya nini? Ulibeba msalaba ya hivyo. Lakini hapa Yesu anakiri in Luke chapter 9 verse 23, yeyote anataka kunifuata na abebe msalaba wake mwenyewe na anifuate. Lakini sasa tunaona Wakristo wamebeba msalaba ya kwenda kuonekana church. Wamebeba misalaba ndani ya mioyo yao ya pasta. Imagine umebeba msalaba mpaka umebandika picha ya pasta wako kwa kitanda. Kalenda umeiweka kwa nyumba ya pasta wako. Hiyo ni msalaba ambayo wewe umebeba, ni ya pasta wako, ambayo Mungu alituambia tusiabudu miungu mingine. Wewe unaabudu nabii wako, wewe unaabudu pasta wako, wewe unaabudu bishop wako. Hiyo ni msalaba umebeba, badala umwabudu Mungu ambaye yeye alikupa pumzi hiyo, anayekujali, unaabudu prophet wako. Then it is your choice. You have carried the cross of worshiping your mightiest. Then I'm telling you, At the end of the day, you will not inherit the kingdom of God. You will not inherit the spiritual kingdom which God has given us. The spiritual kingdom that the Lord Jesus Christ is ruling. Hautatawala, hautaingia. Ni kwa sababu wewe ulibeba msalaba ya the mightiest prophet. So today, umebeba msalaba gani? Msalaba, the Bible says the cross in the New Testament. In the New Testament means a wood on post. A wood on post. Msalaba ni miti tu, miti. A wood with a cross piece. Yaani ni miti alafu imesimama, alafu with a cross piece iko hivi. Hiyo ndio msalaba. Msalaba inakaa hivi. So in the New Testament, the cross in the New Testament means a wood post with a cross piece. In Roman Empire, the cross was used to execute criminals. Ilikuwa ina hukumu macriminal, na ilikuwa inachukua 3 days. It took 3 days criminal to die. Ungetindikwa mahali pale msalabani, basi ulikuwa unachukua siku 3 ndio ufanye nini? Ndio ukufe. That's why Yesu alipotindikwa pale msalabani siku ya 3, walikuja ili wamvunje nini? Miguu, waone wamvunje miguu, lakini wakakuta amekufa. Wakakuta mfani amekufa. So miguu yake haikuvunjwa kama ya wengine. So to hasten death, the criminal legs were often to broken. Jesus was condemned to death by Romans and was hung on cross to die. Aliwekwa mahali pale na Warumi katika msalaba na akahukumiwa kifo. So the cross, ukisoma nini verse 5, the cross a sign of all every Christian of and Jesus' death and sacrifice for man's sin. Jesus bore the death penalty for sin in our place. Yesu aliweza kuchukua dhambi zetu, yaani akaziweka pale msalabani. Dhambi ya wazee watatu, dhambi ya wamama wanne, dhambi ya robberies, dhambi ya wizi, dhambi ambayo ni yako, ambayo ulitenda. Hiyo dhambi aliitandika msalabani, aliitindika msalabani. Ukisoma Mark chapter 10 verse 45, ya kwamba hiyo dhambi aliitindika msalabani. Na ndio maana tunaamini ya kwamba tumesamehewa dhambi zetu. Ndio maana tunaamini sisi ni wana, sisi si watu wa Mungu, maana tumeamini. Tunaamini sisi si kama wana wa Israeli ambao walikosa kuamini wakakufia pale jangwani, maana walikosa kuamini. Ndio maana hawakufika katika hatima yao ambayo Mungu aliwaambia ni Kanaani. Hao walikataa. That's why God leave them to die in the wilderness. So na ndio maana Yesu alikuja kutukomboa, akatindika dhambi zetu pale msalabani. The cross is also a sign of suffering that each Christian must be ready to endure for Christ's sake.
Msalaba ni sign ambayo ni ya mateso, na kila Mkristo lazima aweze kufanya nini? Akuwe ready kuingia katika hayo mateso ili akaweze kufaulu, ili akapitishwe mahali pale kama chuma, maana ndiyo uweze kushinda yale majaribu. Na majaribu ni majaribu, mateso ni nini? Mateso ni ulevi. Majaribu hayo ni majaribu. Majaribu ni kuvuta sigara, kuvuta bangi, kukuwa na wazee watatu vile tumetangulia, kukuwa na wamama wanne hivyo. Hiyo ndio suffering, lazima uishinde. Lakini sasa wewe umeshindwa nayo. Hiyo ni mambo ya ulimwengu, umeshindwa na ulimwengu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba vile ulimwengu umekushinda, wakati utaondoka mahali hapa, wewe utakufa. Ni kwa sababu gani? Walio ndani ya Kristo hawakufi. Ni kwa sababu waliamini msalaba, walibeba msalaba yao, walibeba mateso haya, wakavumilia mateso haya. Ni kwa sababu walikuwa wamebeba msalaba yao, wakafuata Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti aliyebeba msalaba ya dunia nzima. So the cross is also a sign of suffering that each Christian must be ready to endure for Christ's sake. That is Mark chapter, ukisoma pale hiyo story, Mark chapter 8 verse 34, utaikuta mahali pale. It is also a sign of the death of self. It is also a sign of the death of our old sin full. All sin full. Kwa hivyo ni sign nyingine ni ya kifo ambacho ni ya mambo ya kale ambayo tulikuwa tunafanya, ya kwamba umebeba hayo mambo, umebeba ujambazi kama mimi vile nilibeba ujambazi, Nikabeba ukunywaji wa pombe. Nilikuwa mkunywaji wa pombe, kunywaji wa bangi, Kupiga watu mangumi. Nikabeba hiyo mizigo, msalaba huu, nikaleta kwa Yesu Kristo. Nikajua I am in the wrong place, let me go to the right place. Na nikaamua kukaa katika Kristo. Nikabeba msalaba huo, nikaamua kukaa katika msalaba huo, nikabeba msalaba wa kupigana mangumi, eh? Maana nilikuwa napigana mangumi kwa sababu nilikuwa nimeenda kickboxer kidogo, lakini nikajua hii kickboxer ni meno zangu zitatoka tu, Na hata mnaona sina meno, lakini si ati zilitoka tu, ni kwa sababu nilikuwa nimebebeshwa msalaba wa kupigana mangumi ovyo ovyo. Lakini nikaamua kuna yule ambaye nikibeba msalaba yangu, ni msalaba huu wa kupigana mangumi nimpeleke, ataniondolea. From that day, huh? From that day, from that day, mimi si wa kupigana. Mimi si wa kupigana. Eh? Mimi si wa kupigana ovyo ovyo barabarani nini. Ni kwa sababu nilifanya uamuzi, nilibeba msalaba wa mapigano nikapeleka kwa Yesu, akaniondolea. So in Romans 6 chapter 6, Galatians chapter 2 20, Galatians chapter 5 verse 24. Neno linasema hivi, Galatians chapter 5 verse 24. Na hao walio wa Kristo Yesu Wamesulubisha mili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake, na tamaa zake. Na hao walio wa Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Mimi nilisulubishwa tamaa, nikasulubisha huu mwili, nikabeba msalaba huu mwili, nikasulubisha kwa msalaba wa Kristo, nikasulubisha mawazo yangu. Mawazo mabaya. Nilikuwa nawaza tu kupiga watu, nilikuwa nawaza tu kwenda kuiba, nilikuwa nawaza tu mambo mabaya, lakini nikasulubisha mawazo yangu. Vile Paul anasema katika Colossians, Wakolosai 3 mstari wa 2, set your mind on things above. Niliweka akili yangu kwa vitu za juu, maana nilijua sasa ninategemea juu. Vitu zangu ni za juu, mali yangu ni ya juu, mkombozi wangu anatoka juu, ambaye ni Kristo Yesu wa Nazareti. Nikabeba msalaba wa mawazo yangu nikampelekea. Hivyo ndio Biblia inasema katika Wagalatia chapter 5 verse 24. Kwa hivyo Galatians chapter 2 verse 20 inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nimesulubisha mawazo yangu, nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai ndani yangu, na uhai wangu nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani. Kwa hivyo ukitaka kusulubisha mwili wako huwezi chukua ati unachonga miti vile Waroma walikuwa wanachonga miti wanasulubisha. Ni imani. Unaamini Yesu Kristo ya kwamba siku ya leo ninakuamini, ninaachana na yote. Then hiyo umeachana na mambo yote, hiyo unakwanga umesulubisha mwili wako na mawazo yako yote kwa Kristo. Galatians chapter 6 verse 14 nasema, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Yaani huo msalaba, ulimwengu umesulubishwa, maana Yesu ndiye aliyebeba msalaba wa mbao. Msalaba huo sasa wa mbao, ulimwengu wote ulisulubishwa mahali pale, ili kila mtu amwaminie basi aende msalabani akombolewe na imani yake, vile Paul anasema in Galatians chapter 2:20, nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai ndani yangu, na uhai wangu nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo ni imani yako Mkristo, ni imani yako wewe kijana, ni imani yako wewe mzee unayesikia ya kwamba unaweza kuamini Kristo, ubebe msalaba, uamini Kristo na kuondolee mambo yote. Hiyo ndio kubeba msalaba. Hiyo ndio kubeba msalaba. Another point, the cross is also a sign of Christian glory because if we suffer with Christ, we shall also be glorified with him. Ya kwamba msalaba ni sign ya Mkristo ya kwamba tukiteseka na yeye pia tutaweza kufanya nini? Kufufuliwa na yeye, glorified.
Yani ni tutafufuliwa, tutafufuliwa, wacha nitumie hiyo jina, tutafufuliwa na yeye, ya kwamba katika mateso haya, ya kwamba at the end of the day tutaweza kufufuliwa na yeye, ya kwamba ni kwa sababu tumeshinda tamaa, tumeshinda ujambazi, tumeshinda usherati, tumebeba msalaba hizo, tumeleta kwa Yesu, ametuondolea. That's why the Bible says the cross is also a sign of Christian glory, because if we suffer with Christ, we shall also be glorified with Christ. Msalaba tena ni utukufu kwa Mkristo, maana utukufu ambao ukiwa umebeba msalaba umepeleka Yesu, unakuanga na utukufu mwingine, utukufu ambao sasa huu utukufu hata tukiweza kusuffer ni kusuffer ni suffering ni ile, wacha nitumie tu kwa hiyo lugha ya Kizungu, suffering. Suffering ni mtu ambaye anapitia mambo magumu, lakini sasa after suffering with Christ we shall be glorified with him. Kwa hivyo after kupitia mambo magumu, after kupitia hayo mambo umeyashinda, umeshinda ulimwengu, basi at the end tutakuja kuweza kuwa, tutakuja kukuwa na utukufu ambao ni wa Kristo, utukufu wa milele. Hapo ndio utaona katika neno hilo katika Romans chapter 8 verse 17. Romans chapter 8 verse 17. Tukimalizia, neno linasema hivi katika Romans chapter 6 verse 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mkijua neno hili ya kuwa utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye,